Nimeona vema niache kumbukumbu ya vitu kama hivi, kwa sababu miaka michache tu ijayo huko mbele tutakuwa ni watu ambao tutakuwa muhimu sana kwenye dunia hii. Yaani ni miaka michache tu. Kwa hiyo nimeona vizuri haya mazingira nikushirikishe kuyatumia kukufikishia neno la Mungu. Tunambariki Bwana sana sana ambaye ametuokoa wakati bado hatujachoka. Tunamshukuru Mungu sana sana. Na jambo kubwa na la muhimu na la msingi ambalo limenifanya nije mbele zako kwa njia ya video hii ni nimeona vema nikushirikishe kwamba tujue jinsi ya kutunza uwepo wa Mungu ndani yetu. Jinsi ya kutunza uwepo wa Mungu ndani yetu. Unajua ni rahisi, unaweza ukamtafuta Mungu miaka mingi, unaweza ukamtafuta Mungu kwa kufunga miaka mingi, kwa kuomba miaka mingi, kwa kufanya semina kama hizi miaka mingi, lakini ukampata huyo Mungu, lakini namna ya kutunza ule uwepo wake ikawa ni changamoto kubwa sana. Sasa namna ya kutunza uwepo wa Mungu, lazima kwanza ujue kuna milango mitatu inayoondoa uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Mlango wa kwanza ni mawazo, mlango wa pili ni maneno, na mlango wa tatu ni matendo. Ukiweza kujizuia ukatenda sawasawa, ukawaza sawasawa, ukanena sawasawa miaka yako yote, basi utajikuta wewe miaka yako yote itaandikwa historia ambayo watu watakuwa wanajivunia sana historia ya maisha yako. Kwa mtu wa Mungu, kuna umuhimu sana wa kujilinda katika kuongea, kujilinda katika kuwaza, kujilinda katika kutenda, kwa sababu ukishindwa kujilinda katika kutenda, kuwaza na kunena, basi hata kama uliwahi kufanya makongamano yoyote, semina zozote, na ulijitoa kwa Mungu sana, lakini ukishindwa kujilinda hiyo milango mitatu, utajikuta taabu yako na jasho lako na miaka yako yote uliyotumia kumtafuta Mungu itakuwa bure. Kwa hiyo lazima ujue kujilinda, kunena, kutenda na kuwaza. Hapo ndipo utakapolitengeneza jina lako duniani. Mtu wa Mungu, nakushukuru sana kwa usikivu wako. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.